Karibu tena kwenye chaneli yetu pendwa Gaga ze Power. Kipindi hewani ni tiba za asili. Tutajadili dawa mbalimbali ambazo ni za asili, ni natural ambazo mababu zetu walikuwa wanazitumia. Kwa hiyo mwanzo, kabla ya kuja kwa wazungu, maradhi yalikuwepo na hospitali hazikuwepo. So vitu gani walikuwa wanatumia mababu zetu ili maisha yaendelee? Walikuwa wanaumwa na wanatibiana na wanajitibia na maisha yalikuwa yanaendelea bila kutumia mahospitali, madawa ya mahospitali na kila kitu. Japokuwa kuna maradhi mengine yako yameji update, huwezi ukatumia dawa za asili, lakini asilimia kama 80 hivi ya maradhi tiba za asili zipo. Wewe nifuatilie utaona. Sasa hapo mbele yenu kwenye kioo mnaona mti huo, kuna mti hapo mnauona. Ukiucheki kwa haraka haraka unaweza ukaona ni mti wa kawaida tu, lakini ni mti huo ni mti mmoja adimu sana. Huo mti kwa jina unaitwa msharifu au poza, aka poza. Kwa hiyo unaweza ukasema ni poza au ukauita msharifu. Huo ni mti dawa, ni mti dawa, ni mti ambao unatumika kutibu. Kuna vitu fulani ukichanganya na huo mti unatibu. Kwanza tujue huo mti unatibu nini, ukijumlishwa na kitu fulani unatibu maradhi gani. Huo ni kama umebeba jina, jina lake ni poza, huo ni unapoza. Wenyewe unadili na maumivu ya aina mbalimbali. Sina uhakika, lakini inawezekana wazungu wameuchukua huo na kuchanganya changanya na kutoa dawa inaitwa Diclopa. Siko sure sana, lakini nahisi hivyo kwa sababu kazi ya huo mti ni kupoza. Umeona? Kwa mfano una maumivu sehemu kama maumivu ya kupasua kwa miguu, umeona, maumivu ya mikono kuuma, mgongo kuuma, maumivu ya uvimbe, una uvimbe sehemu, umeona. Kwa hiyo huu ndo mti maalum wazee wetu zamani walikuwa wanautumia. Sasa matumizi yake ni yako vipi? Kwa mfano wacheza mpira unaweza ukapata henka, ushanielewa? Haina haja ya kujifunga barafu. Ukiwa na huo mti unaweza ukajitibia henka na ikakaa sawa. Umeona? Kwa hiyo huo mti unauchukua, then ukishauchukua unaukatakata. Ukishaukatakata unaweza ukachukua majani mawili, matatu hadi manne. Unaukatakata majani hayo. Ukishakatakata hayo majani, unachukua ndimu. Unachukua ndimu, sio ndimu, no, limao, ndimu ndogo. Chukua limao. Ukishachukua limao, ilo limao unalikata, unachuja maji yake. Maji yake yale unayaweka pembeni. Ukishaweka pembeni, hakikisha maji yako pembeni. Lile limao lenyewe, yale maganda yake ya limao, unayakatakata yale maganda ya limao. Ukishakatakata, unatafuta chungu kidogo, viungu vidogo vile ambavyo vinaweza vikaponda. Unachukua hayo majani ya huo mti poza na hayo majani ya limao, hayo majani ya limao ambayo limao umekatakata yale majani yake uliyakata, unayachanganya na huo poza, unaponda ponda. Ukishaponda ponda unapata mchanganyiko fulani hivi amazing. Ukishaupata ule mchanganyiko fulani amazing, utachukua huo mchanganyiko, utatafuta sufuria moja hivi. Ukishapata hilo sufuria, utaweka hizo mchanganyiko wako kwenye hiyo sufuria. Baada ya hapo utachemsha, lakini kumbuka una maji ya ndimu utayachanganya humo pia, itakuwa pamoja. Unachukua na maji mengine ya kawaida, maana haiwezi ikachemka yenyewe, lazima uweke maji kiasi fulani hivi.
Hata sio lita, ila madogo tu, maji madogo, kwa sababu utatumia kwenye kukanda. Kama ni eneo kubwa unaweza ukaweka maji mengi kidogo na limao liwe yawe mawili au matatu, ila ni kama sehemu ni ndogo tunaweza ukaweka tu hata nusu kikombe maji tu ambayo anaweza akachemka. Utachemsha, ukishachemsha kisha yamechemka, ukishamaliza kuyachemsha utachukua kitambaa kisafi. Ukishachukua kitambaa kisafi au whatever wewe mwenyewe utaamua kutumia nini ili kumkanda huyo mgonjwa. Utamkanda ile sehemu ambayo anaumwa. Kwa mfano labda ni miguu inapasua, miguu inapasua hususan kwa wazee wana matatizo ya viungo, viungo vinauma, ganzi za miguu, miguu imeparalyze, umeona? Ushachukua hiyo unamkanda huo miguu. Utatumia hiyo kitu kutwa mara mbili, maana yake utamkanda asubuhi, umeona, utamkanda na usiku, utamkanda vizuri tu. Baadaye kuna yale wakati hiyo dawa inachemka, kuna yatabaki zile mabakibaki hivi kama machafuchafu, mauchafu fulani hivi ambayo yamekuwa connected, yako yamejiunga kati ya hizo dawa hizo, huo mti mpoza na limao. Kwa hiyo yale mauchafu utayachukua. Ukishachukua ile sehemu ambayo labda anaumwa sana, unaweza ukatafuta bandage, kama ni kwenye magoti au wapi, ukatafuta bandage ukampaka paka yale mauchafu chafu yaliyotokewa na kuchemshwa kwa hizo dawa mbili. Ukishampaka utachukua bandage utamfunga usiku, maanake asubuhi utatumia kwa nani, kwa kumpaka, usiku utampaka tena, utamfunga usiku, atalala nayo. Kesho asubuhi utamchua vizuri, utampaka hiyo dawa. Kesho kutwa kesho tena usiku yake utampaka tena, utampandika, utamzungusha hiyo bandage. Mwisho wa siku utafanya hivyo ndani ya siku 3 hadi 4, huku ukiwa unasubiria matokeo ya mgonjwa. Kwa hiyo natumaini kwa hivyo, ukifanya hivyo ndani ya muda mchache unaweza ukamwona mgonjwa amepona na akawa vizuri, au aidha ni kama wewe unaweza pia ukapona. Cha msingi ambacho ni muhimu kuwa nacho ni huu mti. Huu mti si tunao, huu mti tunao, tunaupata, utaupata, unaweza ukancheki hapo kama utauhitaji, utancheki hapo kwenye channel YouTube yangu, uta contact na mimi. Mimi naweza nikakwambia bwana, huo mti jinsi ya kuupata ni tutakuja tutakuelekeza, kama tutakuletea huko ulipo, utaupanda nyumbani. Kuna miti kama 10 hivi, miti ambayo ni dawa, lazima uwe nayo nyumbani. Labda huo umepanga pia, hata kama umepanga unaweza ukawa nao geto, japokuwa unaweza hata wakakujua wakakuchukulia kwamba wewe umechanganyikiwa, lakini ni mti fulani. Si umeona kama hapo ulivyokaa kuna kopo, kuna dumu la maji, hilo imekatwa vizuri, umeona, umepandwa vizuri. Ni mti mmoja ni mzuri sana. Umeona, ukiwa nao nyumbani kwako, aidha sehemu fulani hivi uko nao, utaumwagilia maji, utakuwa ni mti mzuri. Malimao yanapatikana. Kwa hiyo hapo kitu ambacho hakipatikani ni huo mti. Huo mti kwa jina lingine unaitwa ni mpoza. Ni mpoza au msharifu. Mimi nimemaliza kipindi hewani, nimemaliza kipindi. Tegemea kipindi kijacho. Kipindi kijacho. Hii ni project ambayo tumeianzisha sasa hivi, ni project endelevu. Tutatoa tiba na dawa za asili ambazo watu wengi wanaumwa maradhi alafu dawa hawafahamu. Watu wengi wanasumbuliwa na kifua, watu wengi wanasumbuliwa na pumu, watu wengi wanasumbuliwa na pneumonia, watu wengi wanasumbuliwa na maradhi tofauti tofauti ambayo tiba zake zipo za asili.
Kama ukiona tiba za asili zitakuwa zimeshindikana, basi unaweza kwenda hospitali, lakini kuna baadhi ya maradhi ni tiba za asili zinatibu sana. Ukicheki wazee wetu wameishi miaka mingi, miaka na miaka. Mfano mi babu yangu ana miaka mingi sana, lakini hajawahi kwenda hospitali. Yani kumpeleka hospitali, yani unaweza ukashangaa, anaweza sasa hivi ndio kidogo unaweza ukampeleka hospitali akaenda, lakini asilimia kubwa sana dawa anazo nyumbani, umeona, nakwambia chukua hiki, chukua hiki, fanya hivi, na ana miaka mingi, umeona. Lakini sisi sasa hivi vijana wa sasa hivi maradhi, tunatumia madawa ya hospitali. Mtu unaumwa UTI, unatumia madawa ya hospitali. Unaumwa sika gonjwa gani, unatumia madawa ya hospitali. Kwa hiyo kuna maradhi ambayo tiba zake zipo. So mimi nitakuwa nimemaliza kipindi. Kwa hiyo kitu ambacho mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, mfuatiliaji wangu wa Gaga the Power, ninachokuomba tu ni kusubscribe channel yangu ili uweze kusupport mimi niweze kutoa, niendelee kuendeleza project tofauti tofauti ambazo ni tiba asili. Tuna madini mengi sana tunayo, tuna ma project mengi sana tunayo ambayo inawezekana kwa namna moja au nyingine yakakugusa direct wewe, na ukaweza ukajikuta una tatizo ambalo ni limekuathiri sana kisaikolojia. Kuna tatizo ambalo linakusumbua sana, ushatembea sana kwa hospitali, mahospitali, ushatembea sana kwa waganga, ushatembea sana kwa hadi kwa Mwamposa umeenda umeombewa, umeenda kwa Kuhani Musa umeombewa, umeenda kwa mashehe sharifu, umeenda kwa mashehe kwa wengi wengi tu, lakini maradhi yako yameshindwa kupata solution. So hebu jaribu kucheki kwenye channel yangu Gaga the Power, utapata jibu tu. Umeona? Utapata jibu. So mtazamaji wangu, nimemaliza kipindi. Kwa hiyo leo project ya kwanza imeisha. Tumekuweza kukuonyesha dawa ya maumivu ya viungo, viungo kuuma, ganzi, mgongo kuuma, dawa yake ndo hiyo. Asanteni sana, nashukuru. Naomba ushirikiano wenu. Jaribu kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Bonyeza alama ya kengele ili uweze mimi kunisupport, ili niweze kufanya project nyingine za maradhi tofauti tofauti. Asante.